Mimi ndo mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Zavala, kata yetu inaitwa Buyuni, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Leo tuna mkutano wa kawaida wa wananchi, tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu hasa ardhi, kuhusu urasimishaji na ulinzi na usalama wa mali za raia. Mtaa wa Zavala, changamoto kubwa kwa sasa hivi ni mahali pa kuwapeleka wafanyabiashara. Sasa hivi ndio tunapanga hapa kwamba tunaweza tukachukua maeneo yetu ambayo yamepangwa kwa ajili ya masoko tuwapeleke wapate kufanya biashara, kuwaondoa barabarani. Binafsi tunayo binafsi, hatuna miradi ya jumla, yani ya jumla kwamba labda ni mradi wa mtaa ndio, hatuna. Kila mtu ana mradi binafsi, kama ni kikundi wana mradi binafsi. Ipo na mikopo midogo midogo wanapata ya manispaa, ila changamoto ni elimu ya jinsi ya kurudisha pesa na watu wengine wachukua ndio tulichonacho.
Mimi naitwa Bakari Athumani Kiyumbu, mkazi wa Zavala, kata ya Buyuni, wilaya ya Ilala. Ukazi wangu mimi ni katika jamii au jamaa tuliotoka uwanja wa ndege Kigilagila. Tumeletwa huku kwa mujibu wa utaratibu na tumeletwa huku kwa mujibu wa sheria kwa kupisha uwanja wa ndege kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini tulipofika huku tunashukuru Mungu kwamba serikali iliweza kutuandalia maeneo vizuri vizuri, yakiwemo maeneo ya wazi yaliyokuwa yamefika mahala kwamba sasa haya yatakuwa nafasi ya kujengwa shule, kujengwa hospitali, kujengwa sehemu za michezo ya mpira na sehemu zingine za masoko, sehemu zingine za nursery school hivyo. Sasa mkutano huu ambao leo unaonekana umekuja kuwa na watu wengi ni pale ulipokuwa na kiporo cha mkutano wa tarehe 30. Kiporo hiki kilisimamishwa kwa sababu watu wengi walikuwa wamefika mahala wakasema, mara hii hatutaki kumuona mwenyekiti tena, kwa sababu anashiriki na anasimama na anashawishi wanauza maeneo ya wazi. Na kweli kama vile mlivyosikia waandishi wa habari, naomba nikushukuruni sana ujio wenu. Mmeona jinsi gani watu wengi wanajaribu kuyatoa maeneo yale kiwazi wazi yaliyotumika vibaya kinyume cha utaratibu, na watu wengi walikuwa na kiu ya kwamba leo madhali polisi, madhali afisa ardhi, madhali mtendaji wa kata wapo serikali nzima, huyu mwenyekiti wetu leo iwe ndio mwisho wa yeye kuwepo katika madaraka. Lakini makusudi makubwa kutaka tu tuwe na uongozi uliokuwa bora na salama, ili kile ambacho wananchi tunahitaji kimaendeleo kiweze kupatikana, lakini kinazuiliwa na kinashindwa. Lakini tunapata shida pia kwamba tunapata hasara, tunajisikia hasara wengine wenye kuwa na upeo. Leo kama eneo la wazi linauzwa, leo eneo la barabara linauzwa, maana yake serikali inakuja inapata tena deni jingine la kumlipa huyu aliyejenga katikati ya nini ya barabara. Barabara tunahitaji kwa sababu tuna shule, maeneo ya hospitali tunayo, tunahitaji tena maendeleo ya maji na kadhalika. Maji yanapita wapi? Kwa sababu tayari kuna vichochoo vitupu viko humo, na vichochoo vile sasa ukimgusa mwenye nyumba anataka alipwe. Lakini kama kungeweza kusimamiwa vizuri, akasimama kama alivyofanya kiapo chake huyu mwenyekiti wetu, maana tungekuwa na maeneo mazuri, maeneo yenye kupimika, maeneo yenye kukalika bila shida yoyote.
Majina naitwa Rachel Nathan Mtamba, ni mkazi wa Zavala Buyuni, wilaya ya Ilala. Kwa kweli tunashukuru sana kwa ujio wenu huku Zavala. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana, hususan maendeleo ya Zavala. Kwa kweli ni yako duni ukilinganisha na sehemu zingine. Kwa kweli tunashukuru ujio wenu ambapo unatusaidia sisi kuweza kutoa madukuduku yetu. Kwa kweli tumekuwa tumeteseka kwa miaka mingi. Kwa mfano mimi tu mwenyewe nimekaa Zavala miaka 13, lakini toka nimekaa Zavala miaka 13 kupata maendeleo ya hili jiji ni ngumu sana. Tumeshawahi kulalamika kwa viongozi mbalimbali wanaokuja, wanatuambia tuwaambie serikali yetu ya mitaa, lakini kwa kweli serikali ya mitaa haina ushirikiano na wananchi wake.
Tulitamani uchaguzi ufanyike ili tuweze kubadilisha mfumo wa uongozi, lakini ikatokea tu haikuweza kufanyika uchaguzi kipindi hicho. Tuna changamoto nyingi, barabara mbovu, magari yanakwama, vibaka wanachimba mashimo ili mtu akwame waweze kumkwamua kwa pesa. Tuna mambo mengi tu, tunahitaji maendeleo hasa hususan kwa wanawake. Mimi naongelea sana swala la wanawake, mikopo ya serikali imekuwa ni changamoto sana kwetu. Tumekuwa tukiandikishwa, tumekuwa tukiorodheshwa, tumekuwa tunatoa vitambulisho, lakini hatujawahi kupewa feedback kwamba kile kitambulisho ulichojiandikisha kiko wapi. Kwa mfano sisi wenyewe tuna kikundi, tumeandikisha, tumesajili, lakini tumekwama serikali za mtaa. Kila tunapoenda tunasaidiwa, lakini ikifikia hatua ya kujaziwa fomu na serikali yetu ya mtaa, pale ndio inakuwa ni balaa.